Ebana, siku ya leo Septemba 13 kulikuwa na michezo mitatu ya Ligi Kuu Soka Tanzania ambapo tumeweza kuwashuhudia Ihefu FC wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia Biashara United wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui FC, na katika mchezo ambao umemalizika muda si mrefu tumeweza kuwashuhudia Wanajangwani Young African wakiweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City katika dimba la Mkapa siku ya leo. Na mara baada ya michezo hii mitatu ya hii leo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania upo kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na KMC FC ambao wana jumla ya alama 6. Hii ni mara baada ya kucheza jumla mechi mbili. Azam FC wanashikilia nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na alama 6 wakiwa wamecheza michezo miwili. Dodoma Jiji wanashikilia nafasi ya tatu wakiwa na alama 6 wakiwa wamecheza mechi mbili. Biashara United wanashikilia nafasi ya nne wakiwa na alama 6 wakiwa wamecheza mechi mbili. Wekundu wa Msimbazi Simba wao wapo katika nafasi ya tano wakiwa na jumla ya alama 4 wakiwa wameshacheza jumla mechi mbili. Young African wao wamesogea hadi nafasi ya sita wakiwa na jumla ya alama 4. Hii ni mara baada ya kucheza mechi mbili. Namungo FC wanashikilia nafasi ya saba wakiwa na alama 3. Hii ni mara baada ya kucheza mechi moja. Ihefu FC wanashikilia nafasi ya nane wakiwa na alama 3. Hii ni mara baada ya kucheza mechi mbili. JKT Tanzania wao wanashikilia nafasi ya tisa katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania wakiwa na alama 3. Hii ni mara baada ya kucheza mechi mbili. Mtibwa Sugar wanashikilia nafasi ya 10 wakiwa na alama 2. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi mbili. Tanzania Prison wao wanashikilia nafasi ya 11 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na alama 1. Hii ni mara baada ya kucheza mechi mbili. Kagera Sugar wanashikilia nafasi ya 12 wakiwa na alama 1 wakiwa wamecheza mechi mbili. Ruvu Shooting wanashikilia nafasi ya 13 wakiwa na alama 1 wakiwa wamecheza mechi mbili. Gwambina FC wapo katika nafasi ya 14 wakiwa na alama 1 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi mbili. Polisi Tanzania wanashikilia nafasi ya 15 wakiwa na alama 0. Hii ni mara baada ya kucheza mechi moja. Mwadui FC wanashikilia nafasi ya 16 wakiwa na alama 0. Hii ni mara baada ya kucheza mechi mbili. Coastal Union wao wanashikilia nafasi ya 17 wakiwa na alama 0. Hii ni mara baada ya kucheza mechi mbili. Na Mbeya City wapo katika nafasi ya 18 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania wakiwa na alama 0. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi mbili. E bana, huo ndo msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania mara baada ya michezo mitatu ambayo imepigwa siku ya leo Septemba 13 mwaka huu 2020. Niachie maoni yako kuhusiana na msimamo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania. Dondosha komenti yako katika sehemu ya comment chini ya video hii. Lakini nikukumbushe tu, hakikisha umejiunga nasi katika YouTube channel hii kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii. Ukiangalia chini ya video hii kuna button ambayo imeandikwa subscribe. Hakikisha unaigusa mara moja tu ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo na